Tafiti yetu imetuonyesha kwamba wapo watu ambao hawajui kama kununua jezi feki kunaiathiri klabu yao na hawajui kama kununua jezi original kuna faida kubwa ya kiuchumi kwa klabu yao. Kwa hiyo acha tupite mitaani tuwaeleze watu, tuzungumze nao ana kwa ana ili waweze kufahamu na kuelewa tunapozungumzia athari ni ipi na tunapozungumzia faida ni ipi. Na tathmini yetu mpaka sasa imekuwa na mwitikio chanya sana. Kwanza namna ambavyo watu wanaitika kuja kwenye kusikiliza tunachowaambia, lakini namna ambavyo wanapokea elimu ile na mabadiliko ya haraka ambayo wanayachukua pale pale. Unakuta mtu kavaa jezi feki, unampa elimu ya jezi feki na original, pale pale anaingia mfukoni ananunua jezi original. Kwa hiyo kwa tathmini yetu kiufupi ni kwamba tumefanikiwa na tunaamini tutaendelea kufanikiwa zaidi, kwa sababu elimu hii ni endelevu. Tutaendelea kutoa elimu hii kadri tutakavyopata nafasi. Na ukiachilia mbali tu hivyo, tunapokea na maoni ya watu tufanye kitu gani ili wale watu waache kununua jezi feki. Tunazungumza na wale walionunua jezi feki, ni kitu gani kimempelekea yeye kununua jezi feki. Sababu anazotupa tunakwenda kukaa chini na kuzifanyia kazi ili tuone msimu unaokuja tunamnyimaje huyu shabiki wetu sababu ya kwenda kununua jezi feki. Kwa hiyo imekuwa ni ziara ya kutoa taarifa na ziara ya kupokea taarifa, ili tukikaa tuje na jambo moja ambalo litatusaidia kwenye vita yetu hii dhidi ya jezi feki. Kwa hiyo mwitikio ni chanya sana na tunaamini baada ya ziara hii na ziara hizi ambazo zitaendelea tutakuwa na lindi kubwa la watu ambalo wataachana kabisa na kununua na kuvaa jezi feki. Katika wale ambao tumezungumza nao, sababu ya kwanza wanayoiainisha inawapelekea wao kununua jezi feki ni uchumi. Mtu anakwambia nina shilingi 20,000 nataka jezi ya Simba, jezi original ni shilingi 45,000, nafanyaje? Na kwenda kununua jezi ya fedha niliyokuwa nayo. Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza ambayo imejirudia kwa watu wengi ambao tumezungumza na kukutana nao. Sababu ya pili ni upatikanaji. Inawezekana kwa hapa Morogoro kwa sababu ni karibu na Dar es Salaam na ni mjini, ni rahisi kupata jezi, lakini ukienda Ulanga huko Mahenge, Kilosa ikawa changamoto kupata jezi original kwa sababu pengine hakuna wauzaji, kufika inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wale wauza jezi feki wanaitumia hiyo nafasi ya kupeleka jezi huko.